Na msikilizaji, karibu katika podi ya Yusuf Juma. Mimi naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma. Bwana Mutala, habari ya leo?
Niko fresh kabisa, napumua Eid al-Adha.
Niambie. Huyu jamaa nimemfunza vitu lakini hashiki. Anyway, leo ni siku ya Idul Adha. So wakati unamtakia mtu Idi njema, wakati wote hata kama ni Idul Fitr unasema Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Sasa huyu jamaa amejikaza, amekwenda kusema Happy Eid. Alafu Merry Eid. My friend, it doesn't go like that.
Nataka kuzungumzia, unajua kuna kitu ambacho kimekuwa kinaendelea, wanaume wakawa ni kama ni watu ambao ni kama hawajielewi. Watu ambao like wanakula kila chochote kinakuja mbele, wananuka kuanzia kiporo nini chote wanakula, wataki kujua.
Wamfyeka.
Hivi majuzi kumekuwa na ripoti kwamba wale ni housemates wamekuwa wakinyang'anya wanawake wa nyumba wanaume zao. Yaani wewe uko hapo profesa mzima, uko na bwana yako, maid anapita nawe.
Anachopolea.
Maid ametoroka pamoja na mume, mume ametoroka na maid.
Lakini sidhani kama huyu mama alikuwa maid. Nafikiri ilikuwa hiyo ni kama ilikuwa plan mapema kwamba wewe twende basi, wewe utajifanya wewe ni maid, but in real sense wewe ni kitu changu, alafu ikawa hivyo.
Eh. Mm.
Lakini inajulikana na ni kitu ambacho kinajulikana na watu wengi.
Mm. Mm. Mm.
Maids wakati mwingi sana unapata jamaa, inafika wakati anachukua maid na anaacha mke wake, Bwana Mutala.
Mm.
So inafika wakati siku moja wewe hukupanga, siku moja utakimbia na maid, lakini unajipata una maid.
Eh.
Mi kuna siku nimefanya story, maid anasema, jamaa anasema the reason kwa nini sisi tunakwenda na maid ni kwa sababu maid ako humble.
Mm.
Ana kiburi.
Mm.
Nikimwambia nifanyie kitu. In fact wengine anasema hata maid ni msafi hata kuliko mke wangu. Ana bidii.
Salola.
Pale pale anaona mke wake ameketi hivi, amechukua miguu amekaa kwa meza, remote kwa anasema we fulani, lete hiyo remote.
Eh. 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 Leta hiyo.
Sasa nashangaa jamani, mke wangu ana mvivu mvivu, lakini maid amfanya kila kitu, asugue bafu, choo imesafishwa, vyombo visafi, ingawaje analipa kufanya hivyo, lakini yani amefanya kwa njia yani amejituma kabisa.
Mm. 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 Kujituma, yani amekuwa unaona huyu ni mke kweli, ni vile tu labda nafasi ya kupata ama labda hakuwa na kazi.
Na sasa sasa vishawishi kama hivyo ndio unajua mwanaume ni kama mtoto tu, anakaa chini na huyu this one treats me better than this one.
Mm. Mm. Huyu.
Ndani ya moyo tu unajipata umeanza kushawishika.
Mm.
Mwanamke polisi alimpiga mumewe ambaye alikuwa medic, alimpiga risasi.
Mm. Mm. Kwa sababu mm.
Yuko Kisumu, ampiga risasi bwana wake. So issue ni gani?
Mm.
One of those issues ambazo zilitajwa pale ni kwamba huyu mwanamume daktari alichukua pesa akampea maid bila permission ya mke wake.
Mm. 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 Shida unaona labda kulikuwa na kiburi fulani hivi.
So shangaa inakuwaje anapatia maid pesa na mimi hajani anaja. Wewe kuna labda vitu ambavyo maid anamfanyia wewe umfanyii na vitu kama hivyo. So jamaa watu wamekuwa wanalia, kwa nini hiyo phenomenon inafanyika ama nini kinatendeka? Mutala, it boils down to those basics pale kwenye nyumba, because unajua mwanamume pale kwenye nyumba anaangalia kila kitu kinapofanyika.
Mm. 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 Mm.
Anaona
Hata kuosha nguo nini. Hey.
anajua, si mwanaume anajua mke wake na mtu mwingine wa nje akija kufanya kitu anaona huyu mtu hata anafanya vizuri kuliko
Na jinsi mtu anajieleza, labda heshima yake, vitu kama hivyo, jinsi ya kupanga vitu.
yeah.
Au unapanga wengine, yani imefika pale, yani wanawake yani ni kama wamechanganyikiwa.
Alafu
Yani mtu anaosha chupi na surgical mask kama sasa
amechanganya pamoja. Ni kama hawa maid ambao mnaona watu wengi unajua wanadharau wasichana wa kazi hao.
mm.
Some of them ni kwa bahati mbaya sana, ni opportunities hawakupata, ni mayatima so wakati some of them are very bright na wakati anapata ile tu nafasi mwanaume unajua ata notice wakati watu wanatafuta wafanyikazi wa nyumbani.
Mm. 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 Kweli. Eh.
Apparently mwanamke husisitiza huyo maid akuwe ugly ama akuwe bikizee, akuwe mwanamke ambaye amekomaa mzee hivi ambaye hawezi kumvutia bwana yake.
Eh. Eh.
All those things ziko wale wajanja, wanawake wajanja wanajua wawezi kuleta msichana
Eh. Ule yenye sasa akipigia bibi yake story anakuwa anasema ile like for example if you are beautiful that's it.
anaweza kukatch
Ama wale anaambia ukituma picha ya kwanza unaambiwa ukituma hivi picha ya kwanza unasikia refu, unaweza tuma tu ile yenye hauna filters.
Kumbe jenga filters. So wanawake wakora, wakati mnatafuta maid pale, mwanamke mjanja na anajua, kwa sababu anajua wewe unafikiri mbona akuamini wewe mwanamume ati huwezi kushawishika na mwanamke yeyote anayeletwa pale chumbani kama maid.
Eh. Mm. Mm.
She is very particular. Anasema leta mwanamke ambaye amekomaa mzee mzee hivi, ama leta msichana mdogo mchafu mchafu hivi ambaye bwanake hawezi kumwangalia.
Mm.
Lakini jaribu Wewe fanya hata utafiti Mutala.
Eh.
Angalia tu wasichana wanaofanya kazi hawa.
Mm.
Unless utapata kama ni mtu kitu, utapata mume hayuko hapo ama ni mtu wa kuja na kwenda.
Mm.
Lakini kwenye nyumba moja pale, women never allow it.
Eh. Huwezi kubali, wanajua.
Wanajua. Hivi vitu wanavijua.
Mm.
Si ati tunafanya ati ABC kubahatisha, wanajua tu ni wakileta mtu barubaru, wakileta mtu mrembo, wakileta mtu mwerevu pale ndani ya nyumba, aweze kuzoeana na mzee.
Mm. Mm. Mm.
Ai basi serikali inapinduliwa mchana.
Mm. Ni kama mimi ukanikumbusha kisa kimoja.
Mm,
Tulikuwa tumeenda kutafuta yule house girl.
mm,
Alikuwa mzuri tu, mtoto mzuri, adabu yake. So najua mimi kama gentleman, unajua nikaingia kwa gari.
mm, mm,
Gari sasa hivi sasa ni mimi sasa namsaidia kama gentleman, namfungulia hata kama nikija kazi nikamfungulia.
mm, mm,
Lakini unajua kama mwanaume bana umeingia huko ndani. So unaelewa mambo.
mm, mm.
Lazima yani nikajaribu kuingiza ya kwanza ikakataa.
Gua. Eh.
Nikaingiza ya pili ikakataa. Kumbe hizi nini safety belt zilikuwa faulty. Wacha.
Wajinga tena.
Kwani mna akili gani nyinyi? Sina
Ilikuwa naigiza nini?
safety belt hivi kumfunga.
Oh, ikakata.
Kwani mlikuwa mnafikiria sema nini?
Okay. Umenipoteza kwa dakika moja hapo. Watu wengi, wasichana wadogo sana, wengi wanatoka Uganda, nasikia wanakuja Nairobi kufanya kazi. Bana, mazingira wanaofanyia kazi ni mabaya sana.
Mm. Kabisa, kabisa.
Hmm? Ni mabaya sana. Na kuna watu ambao ni wakatili.
Mm. Mm.
Wewe unajua wakati unakuwa na yule maid pale nyumbani, wewe jiulize, laiti huyu angekuwa ni mtoto wako ama dadako, anafanya hiyo kazi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Because sasa kuna mi unajua kuna watu paka anachukua chupi paka yake mmeo anaweka pale maid aoshe. Surely.
Ukanikumbusha story fulani, jambo fulani alikuwa ananiambia.
Mm.
Tulifanyia maid fulani, unajua kwa sehemu za Ukambani panaaminika kama mambo ya ushirikina yanafanyika sana.
Mm. Mm.
So alikuwa ananiambia, ni dhana tu.
Ni dhana lakini ni dhana. Mm.
Sasa hatujui kama ni kweli ama ni rongo, hatujui.
Mm. Mm.
Huyu maid siku moja ukatili sasa bwana akaamua kwenda na bibi yake Mombasa.
Mm.
Nakwambia kwa sababu ya ukatili, ati mambo huko kwao walikuwa wamefanyiwa sasa hao watu werevu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ati walipita Machakos mara 9. Hafiki Mombasa.
Hawafiki. Anafanya mjanja hivi. Eh? Ikawa kazi tena hivi, eh? Kwenda Mombasa pita Machakos. So kuna watu wazuri nao wana watreat wale wafanyakazi wa pale nyumbani vizuri, na kitu ambacho watu hawaelewi bwana Mutala, vile unavyotreat yule msichana wa kazi pale nyumbani, hivyo ndio huyo atatreat watoto wako.
Mm. Mm.
So wakati na kuna watu nasikia ati wanawanyima chakula na vitu kama hivyo, huo ukatili unafaa ukwishe tu.
Mm. Mm. Bana, mtu anakuambia sijui na kulipa kila kitu kwa sababu ujilishe mwenyewe.
So ati ujilishe mwenyewe. Sasa inakuwa kwaje?
Mm.
Huyo mtu utamwachia chakula cha mtoto wako ati amlishe pale?
Atakula.
Atakula. Of course atakula, inakuwa kazi.
Mm. Mm.
So hapo tumezungumza kuhusu jinsi mtu wa nyumbani maid tu anavyoweza kumpokonya mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umetumia profesa. Maids hata wanaweza kutoroka hata na mume, hata wa mbunge.
Mm. Tumekuwa na visa kama hivyo katika nchini Kenya, na kwamba labda mtu aliacha mke wake nyumbani na labda security, alafu nasikia jamaa anasaidia kufanyia uponyaji.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Inakuwa kazi. Jamaa, ulinzi unakuwa kote. Unakuwa kwenye lango na pia ndani.
Ulinzi ni kote.
Inakuwa balaa kweli.
Wanapiga wezi rungu pia nyumbani wanapiga rungu.
Unapiga rungu. Kuna ujinga mzuri wewe. Ujinga wako mtamu sana.
Mm.
Pia tumepata kisa kwamba kuna cleaner, mfanyikazi.
Mm.
Wajua sasa tatizo ni kwamba watu wanapenda kudhalilisha baadhi ya kada za kazi.
Mm. Mm.
Unaona, huyu mtu afanya kazi ya kufanya sijui nini, huyu mtu atanambia nini basi.
Mm.
Sasa kuna mwanamke alikuwa anafanya kazi kama karani katika shirika moja.
Mhm. Mm.
Sasa bana alikuwa madaha ameyaweka huko juu.
Mm.
Fanya vituko na ABCD. My friend, cleaner alitoroka na mume wake.
Eh. Mm.
Mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ya usafishaji tu. Kuja pita na mzee.
Mjini. Mm.
Pita na mzee.
Weko zuba hapo hivyo unajipa standards na unajua wanaume wengine they don't buy the thing, the standard thing. Kama unahisi kwamba unajiweka katika ngazi ambayo anaona ni kama I'm not comfortable with.
You're faking it.
Sasa mtu anaamua kujitoa.
You're faking it. But most women actually fake it ati you know, ati hapana, Mutala si standard yangu.
Mhm.
Ukiangalia mtu anakuambia standard, yani unamwangalia hivyo unasema huyu anajua hata standard ni nini.
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo. So cleaner alimsafisha clean yule clerk akakwenda na mzee wake.
Mm.
Kimchezo mchezo hivi.
Kabisa hivyo.
So tulikuwa tuna jamaa ng'ombe ba.
Jamaa fulani alikuwa anasafiri na mpenzi wake kabisa.
Mm.
So katika hiyo hali wakanunua apples.
Mm.
Apples wanakula kwa gari. So conductor alikuwa anajua huyu mbinti huyu kuna vile anacheza huyu jamaa.
Mm. Mm.
So kufika pale kuuliza nauli nini hivyo kulipia, nauliza naona Eve na Adam nakula apple na nyoka kwa wapi?
Mm. Ametulia.
Iko wapi?
Kijana hajui ni nini?
Ashikanishi.
Kumbe jamaa anafanyiwa msamba.
Anajua.
Imeundwa bonde la ufa nzuri.
Maskini jamaa.
Usijaribu vitu ambavyo unafaa ujikinge navyo kabisa.
Wakati wa Idi.
Ukienda wakati wa Idi kama saizi, uende uone mtu anakuletea thermos ndefu hivi na kama lita 10. Njugu, mkate. Don't buy that trip. Unajua kula njugu,
It's a trap.
Unashiba na chai ya maziwa. Alafu unajua ukishamaliza hivi ndio unalaga sasa kuku zinapita. Unajua
Kwa ujanja.
Unataka jamaa after hapo jamaa anakasirika. Huyo mama hata huyo hata ana tofauti na mcha. Imagine bwana anatupea cha alafu mama makuku sina kucha bwana, unaangalia masineki hivi bwana, masiteki sina kucha, mapisi tolu sina.
Bana.
Ama nikaangalia huyu mama waje. Unajua sasa mimi ni mwanaume siwezi beba kweli. Nikajaribu kukula bwana, nasikia chakula nikaa inatokea kwa mapua. Sasa nashangaa nifanyaje huyu mama?
Ameshiba.
Nani huyo nani apute naye? Hapo alikosa. Huyo bibi either asilipe hiyo mahari, apeleke tu kama hata ni kuku 4 na mbuzi 3, sisi tumalize maneno. Ile vitu alitufanyia wakati wa ukeni. Itulurata. Chama huyo mwanamke, huyo hata msimkaribisha kwa chama ya mama.
Ni kazi. Sasa wamesonga sima ngumu. Unajua sima ngumu, unakula hivi sasa unahitaji maji. Sima ni ngumu. Sima hata they're not even bothered wakati kuna crowd nyingi hivyo. Hata watu wamekuja. Do not worry my friend. Hata wewe unaenda kutafuta sijui magunia ya unga ABCD. Songa sima ngumu. Jamaa watakuwa anamenya hiyo sima anaishika hivi.
Vidole vinajikunja.
Akila hivi. Yaani sima ni ngumu jamaa, he cannot. Haendi popote. Huyo hawezi kukusumbua.
Unaona jamaa? Hapo nimefika, unaona jamaa amekodoa macho ni kama konda aliyekanyagwa mkewe.
Amegagana. Sima imesongwa ngumu. Akila hivi hawezi kumeza haraka. So jamaa anaenda taratibu, anasema wakitokapo unajua wanakunywa maji wanashiba.
Haiwezi.
Wanasema, bana tulienda kwa kina Mutala bana. Tulikula sima.
Tulikula bwana.
Tulifurahi.
Kondoo. Mimi sijawahi kula kondoo hivyo. Kitu moja nilifurahia tu kwa hiyo nini?
Hiyo wazi.
Hiyo mazishi. Wakeni walipewa nyama ya kichwa. Nafikiri ni kitu ya maana. Kuna kitu.
Ati wageni.
Sasa mimi Mulongo alikuja hivi na wasike, alafu tukawekewa, wakasema sisi unajua sasa sisi ndio chairman wa ukoo. Tukasema mtuweke kwanza upongo, sisi ndio head of the clan. And yani nilikunywa hivi nikasikia tu kweli tu ni kama kichwa yangu tu inabulunguka tu hivi.
Ati ubongo. Ngoja. Clan pia iko na chairman.
Haujui mwenyekiti wa ukoo mwenye anasimamia mahari.
Mwenyekiti wa ukoo yupo. Sasa kazi hiyo. Imekuwa ni taadhima sana kuwa na wewe katika siku hii ya Eid al-Adha. Natumai mmesherehekea vizuri nyote kokote mliko. Kumbuka pia podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu yote ya kijamii, Yusuf Juma-Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Official katika Instagram na Yusuf Juma katika Facebook. Pia mwenzangu,
Utaangalia katika Facebook tena Mutala Mukosia The Voice, uende katika Instagram Mutala The Voice, uende katika YouTube Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mutala The Voice.
Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.